Hello. One shoot, one die. One mistake, one die. Shoot to kill.
Wamenishika mateka, nashindwa kuhema kusema, mwili wangu unatetema, napigwa sababu ya pesa. Nitafanya nini na mimi nguvu sina? Nitafanya nini ili nitoke mzima? Nitafanya nini na mimi nguvu sina? Nitafanya nini ili nitoke mzima? Mkombozi, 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 mkombozi.
Ah, niambie.
Kaka, safi sana.
Poa. Shwari kabisa.
Safi kabisa.
Karibu ndani.
Asante sana.
Karibu.
Safi sana.
Ah, sema toka ile tema tujiongea kabisa.
Eh bwana kaka.
Karibu, karibu, karibu.
Unajua mambo ya kampeni hayo bwana.
Bana.
Eh, muda mrefu bwana.
Niambie. Niambie.
Mwanzo nafurahi kukuta kakangu. Nimeona nitoke geto kule. Nije hapa kwako. Tubadilishane mawazo mbili tatu. Si unajua mambo ya kampeni tena.
Ndio.
Kwani kuje huku kidogo tubadilishane mawazo kutoka kampeni hapa na pale, shemeji yako sielewi kabisa tena.
Ndio. Kwanza hata ungekwama kidogo.
Ndio ni.
Kiukweli nilikuwa na jambo langu zito sana.
Anaambia kakangu.
Unawezaje kunishika mkono? Na mimi hapa nilikulea baada ya wazazi wako kufa.
Mama, umenilea kwa mateke, matusi na njaa. Na leo nimesikia sauti ya rafiki yangu Daro akilia. Na mimi mama, nimeishi kwa hofu yako kwa miaka 15. Inatosha.
Wataka kunivunja mkono wangu? Wanipiga? Wataka kunipiga? Mi mamako.
Sitakupiga, lakini sitakaa hapa tena, maana nikiendelea kukaa hapa nitakupiga mama, na sitaki laana.
Hivi si unajua yule dogo wangu Daro yule?
Daro moja.
Ah, Daro yule kijana wangu yule wa kwanza.
Eh, Daro Daro nampata, nampata.
Ah, huyo huyo. Kiukweli nilipata simu hapa dharura kuhusu yeye, mbaya sana.
Na nini tena?
Ametekwa nyara bana.
Ametekwa.
Ametekwa nyara. Kabisa ametekwa nyara. Sasa ulikuwa nataka msaada wako, sijui kama utanisaidia.
Subutu! Nani? Nani umpige wewe? Eh? Sasa nataka leo nipige shenzi wewe. Nikupige kichwa?
Mama, kuna nini?
Nikupige kichwa? Muulizo kiduku hapa. Duche. Bahati yako wewe. Kingo mara chenda wewe. Duche kabisa wewe. Nafikiri mimi na mchezo mimi. Sina mchezo kabisa na watoto mimi. Hey! Kudadadekizeni.
Ah, kuhusu hilo kaka, mwanzo ondoa shaka kuhusu msaada wangu umepata. Ah, mimi nitakusaidia.
Kiukweli nitafurahi sana tena nitashukuru sana.
Vipi, unafahamu mahali yuko?
Kiukweli bado sijajua location yenyewe ametekwa ni gani.
Ndio.
Lakini sasa hivi nilikuwa nafuatilia ili nijue yuko wapi, then ndo nianze kufanya hiyo kazi.
Hivi una shida gani wewe na mama? Maana kila siku nyinyi ndo mnaosikika mkiongea. Au mshaka wake wenza?
Sikia mdogo wangu, mimi mwenyewe hata nashangaa ni kwa nini mama ananichukia staili kama hii. Kila siku mimi ndo ananiongelesha vibaya, sijui yani mimi namfanyia tu kwa wema, kila kitu akiniambia mimi namfanyia, lakini nashangaa yeye ndo anakuja juu. Sielewi kipi nilimkosea kikubwa, ama ni venye mimi si mtoto wake wa kunizaa. Maana hata sielewi, kila kitu mimi nafanya mimi hapa nyumbani. Ukienda shule nafagia, naosha vyombo, Kila kitu mimi nafanya hapa nyumbani na bado ananichukia. Sijui hata nifanye nini ili anipende huyu.
Lakini yule ni mama yetu, hata kama hakukuzaa haifai mpelekane juu vile mpaka alikuwa atakuinua mkono mpige. Hivyo ni kama utalaniwa wewe. Alafu
Kuhusu hilo mwanzo limeisha. Kuhusu msaada wangu limeisha. Si unajua wewe ni kakangu. Mimi na wewe hatuwezi angushana kabisa.
Ndio kabisa tena wala.
Wanataka kuregesha tena kambini hapa bwana.
Itabidi bana, maanake sasa hiyo ndo msaada pekee ambao utakutana unisaidie bana.
Eh? Eh bwana. Sawa sawa. Mimi naomba nikuache kaka.
Sawa, haina noma.
Sawa.
Sawa sawa.
Tuachane pia.
Poa poa. Okay. Haina noma bana.
Tuchekiane bana.
Poa poa.
Tutashughulikia hilo jambo.
Poa poa, nitakupigia basi baadaye.
Sawa? Sawa sawa, hamna noma blood.
Poa.
kwa hiyo wewe muelewe, akili zake mwenyewe azijua, mara ziko mara haziko, mara za soma mara zinzima. Awe pelekeshana nao kupatana na shauri zako.
Sawa mdogo wangu.
Hem, subiri. Venye kwa nimetoka zangu shule nasikia sikia hizi habari kwa Daro antekwa. Hivi ni za kweli?
Mdogo wangu, mimi mwenyewe hizo habari nimezipata leo. Na hizo habari ndo zimefanya mpaka mimi na mama tumegombana pale. Maana nimemwambia nilikuwa nataka kwenda msaidia, yeye hataki. Ananiambia mimi nichukue. Sasa cheka nini?
Hivi kakangu ajisikia chenye unaongea? Kwa mwili gani wewe mpaka uende ukasaidie mwenzako?
Wewe furahia. Sasa cheka nini?
Usijitafutie laana, mimi nikacheka ukanipatia laana, maana nasikia laana pona kila mtu. Haya, wewe na mwili wako enda msaidia au kaenda shikwa wewe? Shauri zako, nenda ukafe. Kulia siku moja tu.
Mdogo wangu nayo, kwani umesahau mimi ni polisi?
Hiyo ilikuwa ni onyo tu, na usipofanya haraka risasi ya pili itaingia ndani ya kichwa cha Daro, na zimebaki dakika 5 tu, na sitopiga simu tena. Nadhani umenielewa.
Atumesemaje? Zimebaki dakika 10.
Kumbe mama alikuwa sawa kuambia uchukue mitungi ndo kabebe maji kwa sababu ya ujinga wako. Na wewe mkombozi toka lini?
Mdogo wangu, na tuachane na hizo story. Nenda ukanichukulie bagi, nataka kuondoka.
Eh? Nikakuchukulia bagi? Hivi wewe washindwani kwenda chukua? Si ndani kwenu kumbe. Hebu nenda kachukue, msi nichokeshe.
We, aingie wapi? Haya, aingie huko ndani vyoge vyoge huyo.
Eh? Hivyo hizo hasira zako mara moja nimalizie mimi. Ah ah.
Sasa sikia, misitu yote hapa kijijini mimi naijua. Ukithubutu kumgusa mjomba wangu, kwa heshima yangu nahakikisha nimekuzika bila jeneza. Na kuomba chonde chonde usimguse mjomba wangu. Pesa yako niko nayo hapa, milioni 10 taslim.
Kama umekuja nazo ziweke chini na uondoke eneo hilo haraka, na ole wako upigie simu polisi kutoa taarifa hii. Hapo ndipo utakapojua upande wangu wa pili mimi ni nani.
Mwanangu, umewahi kwenda kliniki kutokea ianze ujauzito wako?
Sasa mama, mimi nawezaje kwenda kliniki peke yangu na wakati wajua mwanao hayupo?
Kwani akiwa hayuko ndio huwezi kwenda kliniki?
Lazima tuende sote ndio tukapate ushauri wa daktari tukiwa pamoja.
Lakini mama, si kitambo ilikuwa tukienda wewe mwenyewe, waenda mwenyewe, warudi mwenyewe.
Mwanangu, mbona umemwacha Baraka kaenda? Na unajua huyo ndio mfanyikazi wetu hapa kwa nyumba. Sasa ni nani mwenye atakayefanya hizi kazi?
Kwani una kazi gani?
Yaani hujui kama kuna kazi hapa ndani ya nyumba? Kuna kuchota maji, kuna kufua, kuna kudeki, yaani kila kazi iko hapa. Sasa umemwacha kwa taarifa yako sasa. Kazi zote hapa ndani ya nyumba wewe ndio utakayezifanya.
Tena haja kuongea, kuna kufua, kuna kuosha vyombo, kuna kudeki. Kwa nyumba gani? Ile nyumba kudekiwa ile.
Lakini nyinyi saa hii fadhali upendo mwanangu. Najua mapendana.
Sasa mama, utafananisha mambo ya kitambo na sasa hivi. Unajua sasa hii ni digital mama.
Sawa. Lakini kutokea asubuhi mwanangu sijamuona ameenda.
Mimi sijui habari zake. Mimi sijui kama ameenda wapi. Maana ameondoka na hajaniaga. Lakini nimemsikia akisema kwamba kuna mjombake ametekwa.
Mjombake ametekwa? Nani huyo?
Si nyumba kudekiwa ile.
Huo mchanga za deki hivi, ukiambiwa deki pale chini utadeki.
Nakwambia pale wewe ndio utadeki paka iwe kama kioo, niwe najiangalia hivi. Wewe.
Kwa hivyo vya huko madukani yameisha amba.
Sasa kama imeisha amba utaenda kuchukua uniletee. Lakini mimi nimekwambia sitaki vioo vya dukani. Nataka ni udeki ile michanga hivi mpaka iwe nijiangalie nijione.
Weka utaki vioo vya dukani, tengeneza vyako, sumbua tu na deki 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 deki, si ungejenga ghorofa basi ndo ile nyumba ile. Wote kaa tu roho juu juu. Jenga kwa nyumba nzuri wewe mwana.
Oh, kwa hivyo uko pamoja na yule korokodinyo wako.
Amesema sijui ni
Sasa mume wangu, mbona kila tukiongea kuhusu mambo ya kliniki hutaki kunisikiza? Na wakati wajua kabisa siku zimekaribia. Kila nikikwambia kuhusu kwenda kliniki, mara sijui kuna hiki kuna hiki, mimi sikuelewi.
Kweli. Lakini ngoja kidogo, simu inaita. Yes, hello. Ha? Daro? Ah, Daro mjomba wangu afanya nini? Ametekwa? Wapi huko? Okay, basi sawa, nakuja sasa hivi, sawa? Sawa sawa. Itabidi sasa uende kwa mama. Sawa?
Lakini hujanijibu.
Wewe nenda tu kwa mama, nimekwambia nakuja. Sasa madharau sio?
Daro, nafikiri ni Daro.
Yaani Daro?
Utajua wewe kama ngorogodinyo.
Wacheka nini sasa, una madharau?
Sasa kwani sasa nacheka, naambia unacheka nini maana madharau. Ningeanza kuja hapa ungeniuliza najua nini?
Heri hata mara 10 ungelia. Mimi sitaki kuongea na mtu alafu anajua eh? Wasema nini?
Asa, unajua utanishangaza. Hata sijui nikwambie nini sasa huko kwingine, maana uzidi.
Unajua wewe huo uko na madharau.
Unaona?
Mtu waongea na umemeza memory.
Haya.
Jamani, Daro na alikuwa ameenda wapi lakini? Yaani ametekwa? Ametekwa wapi?
Sasa mama, mimi nitajua.
Kwanishangaza.
Mama, acha niulize story. Wewe nenda kanichukulie maembe hapo kibandani mimi nije.
Yaani haya wayapuzia hata nikakuchukulia maembe. So wajua Daro ni mjukuu wangu.
Kama hutaki basi acha mimi niende nikachukue.
We.
Wewe vipi? Wewe sasa wangenigonga hivi. Sijitafutia kesi huyu mwanamke. Wengine bwana kama machizi, sijui ametoka na wapi.
Ah, mbona ndio wewe? Ha? Mbona uko mbio mbio mwenzangu? Ulikotoka tena kwa salama?
Huko si salama, maana hata Daro ametekwa.
Kwani tuseme hivi ni kweli? Ha?
Ndio, ni kweli.
Na mpaka sasa kuna hatua gani imechukuliwa?
Kwa sasa hata siwezi nikakuelezea kwa sababu mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Manake sasa hata babake mwenyewe simpati kwa simu. Na isitoshe, wameniitisha pesa nyingi kiasi cha kwamba hata sijui nitazitoa wapi.
Ngapi?
Wameniitisha milioni 10.
Ai. Na pengine umepigia simu polisi tena?
Ndiyo, nimewapigia. Lakini si unaelewa polisi wenyewe ukiwapigia simu si haraka wakushtukizie. Lakini sasa nasubiri, siwezi nikajua kama wanapanga nini hao wenyewe.
Sasa tusisubiri hapa we. Twende tuwahi wahi basi, tuwahi.
Kwani kuna mahali tulikuwa tuna
Tuwahi.
Hello. One shoot,
one die.
One mistake,
one die.
Shoot to kill.
Game over.
That's good.